Februari 25 mwaka huu, mchezaji ghali zaidi duniani raia wa Brazil Neymar Dos Santos anayecheza klabu ya Paris Saint Germain ya Ufaransa alivunjika mfupa wake wa kulia katika mchezo wa ligi kuu nchini humo dhidi ya klabu ya Olympique Marseilles. Kutokana na majeraha hayo, mshambuliaji huyo alilazimika kurudishwa kwa Brazil kwa ajili ya kufanyiwa vipimo vya upasuaji sambamba na kupata muda wa kujiuguza. Majeraha hayo kwa kiasi kikubwa yaliipa pigo PSG kwa kushindwa kupenya katika hatua 16 bora ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Baada ya kukosa mchezo wa marudiano dhidi ya Real Madrid, lakini kuna uwezekano mkubwa timu hiyo ikamkosa Neymar katika michezo yote iliyobaki ya ligi kuu Ufaransa, ingawa tayari imeshajihakikishia kutwaa ubingwa. Hofu kubwa haipo kwa PSG kwa sababu imefanikiwa kutimiza asilimia kubwa malengo yake, lakini walio wengi ni wale wa Brazil ambao presha kubwa ni timu yao ya taifa, ambapo ina wasiwasi wa kumkosa mshambuliaji huyo kwenye fainali za kombe la dunia zitakazofanyika Urusi mwezi Juni mwaka huu. Hata hivyo, hivi karibuni mshambuliaji huyo aliitisha mkutano wa waandishi wa habari na kueleza kwamba maendeleo ya majeraha yake yako vyema na kwa taarifa hizo hatozikosa fainali za kombe la dunia na atakuwa yuko fiti tayari kuiwakilisha Brazil kwenye mashindano hayo.
Né? E por ter a mesma ideia, por ter o mesmo foco
Bado tarehe rasmi ya kurejea uwanjani haijajulikana. Kama sikosei, Mei 17 ninaweza kufanyiwa vipimo vya mwisho. Hapo ndipo nitaambiwa lini nitarudi uwanjani. Baada ya hapo nitaangalia maendeleo yangu yatakavyokuwa. Inategemea na vipimo, lakini hadi sasa bado sifahamu hasa ni lini nitarejea uwanjani, alisema Neymar. Kwa sasa Neymar yupo kwenye wakati mgumu kuhakikisha angalau anawahi mchezo mmoja wa ligi kuu ya Ufaransa dhidi ya Caen utakaochezwa Mei 19, lakini amesisitiza kwamba atakuwa miongoni mwa wachezaji 23 watakaoiwakilisha Brazil huko Urusi.
todo dia. A partir do momento que começar a treinar, vou me dedicar ainda mais
Nina imani sitoangalia kombe la dunia kwenye luninga. Matibabu yangu yanaendelea vizuri, nitakuwa na muda wa kutosha kujiandaa na nitarejea nikiwa vizuri zaidi hapo awali, alisema Neymar.
para essa oportunidade e tá perto, né? Então eu espero chegar muito bem.